Kipindi watu tubadilike na tutambue kwamba unapoingia kwenye ndoa wewe umejiandaa haswa haswa, usikurupuke.
Mm. Mm.
Yes.
Na tuheshimu ndoa.
Hatuheshimu ndoa na ndio maana ndoa hazidumu. Lakini kama tungekuwa tunaheshimu, unajua wewe mtu wako mpaka unaoana naye ulikuwa ushajua kwamba hana kipato.
Mm. Mm.
Kwa nini sasa usilizike?
Mm.
Sasa hivi na kingine, wanawake tunapata shida sana kwa sababu ya hii mitandao. Mitandao unajua inatudanganya sana, Diva.
Inatufunza pia, unaweza ukajifunza kupitia mtandao. Sio ni vile unavyotaka wewe kuutumia.
Sasa wenye kujifunza ni wachache kuliko wenye kudanganyika.
Mm.
Unaamini hicho kitu? Yaani mtu anataka aone kwamba okay, fulani, yani nikimuona kwenye nani Instagram kapendeza, ana drive gari nzuri, nini nini, ana sponsor yule, ngoja na mimi nipate sponsor.
Yeah.
Sasa wewe yule mwenzio unayeshindana naye pengine ni single, sawa, ama ni mtu ambaye hajalidhia bado, hajawa bado serious na ndoa.
Mm. Mm.
Wewe uko serious na ndoa, unataka ushindane na mtu ambaye hajawa serious na ndoa.
Yani.
Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Haumuumizi yule mtu wala haumuumizi mtu yote zaidi ya kujiumiza wewe mwenyewe.
Mm.
Yes.
Lovey dovey.